Yangu kwamba mtu apate msaada, mtu wa kunisaidia mazee, anitoe hapa umguni mazee, nafanya nini, anifungue tu biashara ambayo nikiamka nafungua kazi yangu ya kukaa hapa, najua napumzika Mungu na Mungu wangu. Kifika jioni kitu nimepata yangu na jasho langu hapa, niondoke ndugu yangu kwa barabara.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa sasa niko maeneo ya CBD hapa Mombasa, na nimepatana hapa na wale watu wenye wao wanakuja labda ile wao wanasema ni omba omba, wenye wao wanataka wanahitaji usaidizi kwenyu. Most of them wanakuanga na shida, lakini wao kunafikanga mahali unapata kuna wengine wao wanaharibiwa jina, wanasema kuwa sijui wametoka kuja hapa tu yani kuomba, ndio maana wameharibiwa. Kuna wengine wameharibia wengine jina. Sasa nimepatana na mmoja hapa, nataka nipige naye story kidogo, atuelezee, je, ni ukweli ile fununu yenye wengine wao wanaharibia wenzao majina kuwa si walemavu, lakini wanakuja tu hapa kwa street ili kuombaomba. Na niko na mmoja hapa, nataka atuelezee kwa majina zake kamili na atuambie kuwa anatoka wapi hapa nchini Kenya. Hali habari ya leo bro?
Nzuri sana bana bro.
Mimi ni Victor kutoka Van TV Media. Je, unaweza kuwa unafanya nini hapa?
Hapa mimi nakaa mazee nitafuta msaada mazee. Na mimi ni Mkenya, na jina langu John Chege Kinuthia, na katonoka pale, sawa? Na mimi mazee naomba nipate mtu wa kunisaidia iko barabara nisikae. Juu hali yangu inaonekana mguu. Mimi mfupa wangu kabisa mfupa kabisa umevunjika. Na unacheza. Hata nikitaka ningeomba mtu kama msaidizi anipatie nini, anifanye miti ya support ya kutembelea, pia sina. Naumia sana mguu. Hata
By the way, unaweza tuelezea tu story kidogo, what happened mpaka ikafika mahali mguu ukakuwa uko, kwa sababu naona venye unasema umeumia, pia mimi naona kuwa unaumia. Hata director unaweza tuonyesha mguu wake tuone, at least wana Van TV Media waone huu mguu una shida gani. Unaweza tuambia what happened mpaka ukafika mahali mguu ukakuwa hivi?
Matatu niligonga toka 207. Na nilikuwa na dadangu alikuwa akiniangalia. Sawa, alikuwa kwa Navy, upande wa Navy huko, lakini alikuwa na kefu South Sea. Bwana yake ndo alikuwa Navy. Sasa kugongwa nikachukuliwa mpaka Makadara nayo matatu. Ikanibwaga, wale watu wa wenye gari wakaambiwa mguu utakuwa kwa chuma, sio? Kwa chuma, lakini hawakurudi siku hiyo. Sawa, kama wiki, lakini pale kwa gate namba zilichukuliwa. Dadangu mimi nikaa natafuta msaada na mama mwingine pale, akasema dada zangu wako wapi? Nikamtuma kule South Sea. Kweli dadangu kuja pale kwa gari akapewa namba, akaenda kule Central Police. Wale askari akamwambia nini kwamba tuliambiwa mtu amekufa. Akamwambia ndugu yangu yuko, akanichukua mpaka kule. Ndio huyo. Akapigwa simu mwenye gari akaja. Alishtuka sana Mswahili. Oh, basi kesi ile kwa insurance tuelewane hivi na hivyo. Alikataa dadangu na wakili alikataa, wakili Towiti. Akasema hapana, ukichukua pesa huyo mtu ndakushtaki wewe na yeye. Sawa, kesi imefika kwangu, nimefungua faili wa China. Kazi kaanza. Kwa chuma mguu, kidonda moja ilikuwa haijapoa. Nikareleasiwa nao kwa wodi. Nikapoa dawa nikosha mimi kidonda ndio ileta shida hiyo. Hiyo hapa mbele hapa. Nikaa naosha kumbe mkono jumps ikawa inaingia. Ule mfupa ukaharibika hapo ukawa green ukaoza. Mguu ikawa inauma, kurudi huku Makadara, ukaangalia akasema nini? Hii ndio itakuletea shida katika mwili. Mguu tukate. Nikampigia dadangu simu akaniambia ati ukatwe, rudi huku. Tukaingia Navy kule. Aitwa Dibora yule daktari wa kule Navy. Akaniambia shida nini? Nikamwambia shida yangu mwenyewe. Akasema x-ray, majibu bone marrow imeharibika. Akaikata mazee, akaikata mazee mfupa. Mpaka sasa nina unfit kwa mguu. Kuikata ile mfupa katika glasi. Sawa? Akanichukua akaniwekea chuma ya aerial TV ile ya nje. Ndio hizo shimo ziko hapa hizi. Akaweka hiyo, sasa mfupa mazee, mfupa ulikuwa hii shimo imeziba shimo. Sasa dadangu kwa imefikia wakati mguu kwa plate aunganishe, dadangu wa Mungu akamchukua. Alimchukua na nini operation ya mtoto. Mtoto alitoka salama, lakini yeye daktari akasema alibleed sana, akaenda. Sasa mimi ndio tena kwamba mimi nilikuwa kwa nyumba nisitoke, ilibidi nitoke sababu hii sina mtu mwingine sasa wa kunisaidia. Maka dadangu wa Mungu ashamchukua. Nikaona sasa nitaanzia wapi? Sasa nje kwa barabara nikae mazee. Lakini mazee nimechoka mazee hapa. Ningepata mtu mazee, Mungu mazee amguse mtu roho mazee, basi wewe amka, ino miti chukua kutembelea na kazi yako ufanye hapa basi. Yaani naamka kwa nyumba naamka naja kufungua biashara yangu nakaa hapo napumzika. Ningefurahi sana.
Na kwa saa hii nikuulize, uko na mke na watoto?
Mazee nilikuwa na mke mmoja mazee, nilikuwa na mke na mtoto mmoja, lakini mtoto ni mkubwa, lakini unajua maisha mazee, toka nigongwe mambo yangu yaliharibika yote kabisa. Mambo yangu kabisa toka nigongwe ile gari, mambo yangu yote yaliharibika. Movement yangu kawa sasa sina kabisa. Nimekaa miaka 7 kwa kitanda. Kwanza Makadara 207 kukata mguu kaingia Navy, ni kulia tu na uchungu. Kulia tu. Hata unaona kunyama ilikatwa huku nyama. Mazee, ni kulia tu, suka na raha mazee. Yote kulia na uchungu. Miaka ngapi? Karibu miaka karibu 7. Kutoka huku Kataka kuingia Navy Sick Bay tena Pandia kukatwa kukatwa kukatwa. Yaani
Na sasa mke wako sasa yuko nyumbani?
sasa ikabidi mke naye sasa ndio na tuwasiliana na Junior amekuwa mkubwa mpaka na kazi, lakini
Yaani mnawasiliana na mke which means alikutoroka ama yuko nyumbani?
ikabidi maisha ikawa sasa, jua wanawake kama kikao ni maisha ni ngumu bwana kwake. Akasema mimi nishaumia kwamba kumtafuti, akaona sasa yeye akae kando na mimi bwana. Lakini hata hivi ndo juzi ampigia simu kwa jamaa pale mtaani, hebu niongee naye. Tukaongea mpaka sema amesilimu sasa. Nishangaa. Alikuwa ni Mkamba. Lakini amesilimu kwa Muislamu. Kabla yote mdini pia sio mbaya mambo ya Mungu. Lakini mtoto mazee ndo ambaye yuko nyumbani huko, amepeleka Ukambani huko.
Na mtoto naye yuko wapi? Alimaliza shule?
Alimaliza form 4 hata mpaka mpata kazi wapi sio huko Bambu, sio Bamburi Cement sio ni wapi sio.
Form 4.
Alafu niambia kimi toka hiyo ombea niumia toka 207 kuona naye face to face. Ndio naye.
Hamjaonana na mtoto?
Hatuya.
Msaada yote tu yani?
Hakuna mazee, hakuna mazee. Haki ya Mungu ndugu yangu. Mimi kwa kitanda nilikuwa nikilia kwa nyumba, kitanda theater kwa nyumba. Theater hospitali. Hiyo ndio nazungushwa hivyo. Mpaka
Na kwa sasa unaishi na nani?
sema sasa peke yangu ndugu yangu, sikudanganye. Na nyumba ya Moroto kule chini hizi za udongo. Wewe mwenye nyumba alikuwa alipisha 1000, lakini mimi hali yangu alivyoona jamaa alipisha ngapi? 5. Ndio hapo natafuta tafuta maana nikimchangia, nikimwekea nipate unga wangu ugali niweke pale, nijipange na shopping ya chakula, hiyo tosha. Nikishiba lakini nipate pesa yake. Huwa najiwekea 100, 250. Na ndio hiyo nipiganie biashara kufungua mazee.
Na je, nyumba yenye unaishi ni ya kupangisha ama ni nyumba ya kifamilia?
Ya kupangisha za Moroto mazee, za 1000 Moroto hizi mwenyewe kule chini ndio tu yapisha 1000, lakini mimi hali yangu ameiona yanijua, ananiambia ngapi? 500 kwa mimi. Mazee kweli mazee, ndio hapo namtafutia. Nipata kama 400 mia ngapi panga nikafiche 100 mfiche 100 mfiche 100 kifika 500 hata naona nampata kabla date. Hiyo nyingine njili kama ni unga wangu mboga mboga nijiwekee nijipikie mazee nimeshiba. Sababu sina mtu mazee. Na hapo mazee barabarani nimechoka. Sasa bila hapa hapa ninapata riski. Unaona nikisema
Na je, wewe unajipata vipi hapa kila asubuhi? Sababu most of the time mpaka uamke uje hapa, wewe unajipata vipi hapa yani? Ukutembea nini, wewe unatumia tu mti kutembea?
Mazee natumia unaua sasa unaona kama sasa una mti lakini kutembea masafa siwezi masafa. Hata hapa kama wewe nakula naamka kwa nyumba na shughuli zangu nikitoka kidogo natembea mpaka hapo kwa barabara pale Pakistani pale sio? Nachukua matatu 20 nashukisha pale nitembea mpaka hapa natembea mpaka hapa. Lakini kutembea mazee masafa mazee siwezi. Ningepata mtu anisaidie ile miti mazee ningefurahi sana mazee. Nilikuwa natembea sana mazee. Lakini unajua haiwezi sababu hapa kwa kunjika katikati kila kwenye kwa kunjika. Alafu na ile mfupa yagusika, nyama inauma kweli mazee.
Pole pole. Tuseme sasa
Usiku mazee, usiku nalala mpaka nasikia mguu ya puma ile. Yaani ile kuuma na ule ganzi. Umechukua
tangu hizo miaka zote uchungu hujaisha kwa mguu? Bado uchungu bado hujaisha?
Kuna uchungu mazee, aliniambia daktari Mungu atachukua kule, alichukua ule uchungu ule uchungu ule kukatwa katwa na ile mashine huko zetu. Lakini saa hizi uwe yaja baada kama ile baridi kwa mazee nasikia mpaka mguu ganzi.
Wakati wa kibaridi yani.
Na pia kutembea sana. Ndio na mti wangu, lakini huyu mtu mazee sina pesa. Hata kama ningelikuwa sasa nao saa hizi mtu anichukulia na mimi mazee ningeshukuru sana. Hiyo mwanzo nataka first hiyo miti. Sababu ndo
Sasa na tuseme approximate in case ukija ukiamka hapa kuomba ama watu wakuchangia venye wanakupatia kumi kumi daladala, kufika jioni unaweza kuwa umekusanya kiasi ya pesa ngapi?
sasa huwa hapo mazee wategemea na watu wanavyokusaidia. Unajua watu wafanani wote. Watu wengi watu wengi, lakini watu wanakusaidia yule mtu akuelewa maskini ana shida huyu. Na pia usijue pia kama pia ana shida. Unaona sasa kuna ile utoanga sio wategemea. Sasa kwanza wewe unamka na 450 ama 5, unaona 500. Mpaka ndio unaingia 5 asubuhi na baridi yote ile. Sababu ukipata kama 500 hapa unajua naeka 100, landlord namchangia siku 5 500 yake mpaka alinitolea 500. Nyingine nanunua kaya mboga yangu ya kujipikia.
Mambo mengi ya nyumbani, sabuni, vitu kama hivyo wakuja kwa nyumbani ya kufulia. Kama na 200 najua hino nitamka nao kesho. Unaona, nje tena hapa. Najua tu fare 20 nishukishe pale nje hapa nikae.
Sasa kando na dadako, sasa tuseme dadako alifariki baada ya wewe kupata hii ajali. Je, unaweza kuwa kuna mtu wako wa karibu wa kifamilia?
Nimebaki naye mmoja huyu sasa nimebaki naye ni first huyu. Huyu alikuwa huyu alifariki alikuwa mfuatano nimebaki naye aitwa Jane. Naye ndo mwenye tatulea kule nyumbani mama tulipozaliwa shambani huko Kiambu, huko Kamutheni huko sio? Hapo soko ni Wangige hapo. Sasa ndo nibaki naye tu. Lakini dadangu unajua naye pia ana uwezo mazee. Najua mambo wanawake. Sasa mimi ndio kule mazee nilitoka sababu hiyo, lakini Mwenyezi Mungu anisamehe, ilikuwa mweka ule mwingine mkono mdogo wake, Mungu kwa amempatia, aliacha magari, aliacha mapesa banki, mpaka mzee wake akaambua pesa yake banki haiwezi toka, amchukue dada yake mkuu, wakaja nao confirm akatolee, lakini mzee wake alikuwa na watoto wanza naye, ikabidi aende Narok alipomhifadhi dadangu. Kakale watu, pia mzee pia Mungu alimchukua juzi huyo mzee. Aliliwa na mnyama kule sijui huko Narok sijui mnyama gani. Sasa baki watoto na magari yao nao vitu analelewa kule. Toka dadangu huyo aende mwana mzee ndo mambangu kabisa, ilibidi sasa nije hapa. Kama Mwenyezi Mungu mpaka sasa kwa mweka hapa singeonekana. Wakati wakili mwenye pesa yangu alinifinyilia mazee, kudanganya mazee. Alitoa pesa ambayo sio hiyo, na tena pesa yenyewe ilitoa nusu nusu. Kila siku mwisho wa mwezi dadangu anania cheki 3000 sio 2000 5000. Ndio maana naambia huyo wakili anakupotezea raha kwa kuwa dada kwa Mungu amemchukua. Na dadangu aliniambia msimu mmoja kule kwa ule, aliniambia dadangu kule kwa wodi. Ndugu yangu, undugu si kufanana. Mungu anapokusaidia kutoka pesa yako, msema mpaka leo unakumbuka. Ikitoka pesa yako akili hata ndurusta kujipa nyumbani na wajengea shanunua mawe. Dadangu huyo aliniambia, ngamba kwa dada, ngambia uchungu uliosikia ndugu yangu. Lakini akili kusikia kufa ndo anihitaji kule docs kule building. Akacheza haraka tumesoma hayo tutatia saini hapa, lakini pole. Hiyo pesa mazee nipatie cash. Dadangu yeye akaenda cheki 2000 ya kutoa banki. Namba dadangu pesa jamaa itasaidia nini? Sasa ibidi ndugu yangu mazee ndo nije kwa barabara. Kama Mungu angekuwa mweka dadangu, Mwenyezi Mungu anisamehe, kifo tutakufa. Kama kwa mweka hakumchange mchukua, hapa singeonekana. Ilikuwa niko mbali sana. Lakini mipango yote mazee najua ya dunia na Mungu ndo anajua Mungu. Ndugu yangu kwamba mtu apate msaada, mtu akunisaidia mazee, anitoe hapa. Mguni mazee unavyoona, anifungue duka biashara ambayo nikiamka nafungua kazi yangu ya kukaa. Hapo najua napumzika Mungu na Mungu wangu. Kufika jioni kitu nimepata yangu na jasho langu hapa niondoke ndugu yangu kwa barabara.
Je, haujaipata tuseme mfadhili yote ama tuseme mahali unaishi kuna ma MCAs, kuna hata bunge huko ili ukawafikia ili kuwaelezea hii tatizo lako?
Huku wako lakini sasa ndugu yangu utaona wapi kama wako hata kina Joe hawa wasikia hawa kina nani na kina Abu. Lakini ndugu yangu watu kama sisi tuko sio watu wa chini, utamfikia vipi yule mtu kwenye kumuelezea? Na hata juzi juzi alikuwa pale Makadara akihutubia watu. Au bodyguard yetu kwa au kuona hao bodyguard zake kumsongelea mtu nakuwa ni shida. Natamani nimuone mwenyewe, hata kwenda kufungulia mguu. Joe bana, angalia bana hali yangu. Hata kama na ana uwezo sasa hivi, yani aone na Mungu amguse roho sasa hivi yeye anakuwa sawa. Enda kwa duka achukuliwe miti, hata sati ambao kwa shop achukuliwe ya chuma na chukua elfu hata 50 mfungulie kazi yule wanaweza. Lakini kumfikia yule mtu kumfikia. Na pale ofisi yuko pale, najua ofisi pale mahali iko. Lakini kuingia hapo mahali, kuingia kwa hiyo ofisi. Ndugu yangu inakuwa sio rahisi. Labda umpate sio hata kama hivi kwa barabara umuone, na sio huku pia sio rahisi kumuona huyo mtu. Kama ukipata mtu wa yule kwa naye karibu, nimuelezee, amfuate amuelezee, anasema mlete nimuone. Mtu kama Joe namna hii, ajua mkweli jamaa Mwenyezi Mungu hajamuumba hivi. Na hii yake ya mfiti yake ni mbaya, na huu mpaka mfupa cheza cheza mfupa. Mimi tu niamke pale asubuhi nikae mahali napokaa nifanye kazi yangu. Kisha tunaamka kifika jioni tena mguu hata napolala msika mguu mzito umeingia gani sana, uchungu wa huko ndo naosikia.
Hey, pole pole pole. Na unaweza muelezea nini President elect William Samoei Ruto sasa anaenda kuapishwa akiingia kwa kiti, ama unaweza muelezea nini kuwashughulikia watu wenye wako na tatizo kama wewe?
Mazee hata pia wanakuwa sema Mungu amguse roho sana mazee. Mungu amguse roho, aangalie sana mwanzo watu wa vilema kama sisi mazee. Hawa watu kweli kweli wana shida kweli. Na Mungu amguse roho, maana hata William ni wewe Ruto ni mtu wa Mungu, anamuona sana. Mungu amweka mbele na ndio amemkalisha pale. Mwenyezi Mungu anavyosema mwenyewe God. Atuangalie sisi mazee, atuangalie na Mungu kweli, Mungu kweli atamjibu. Ngana amweke, yani ampe imani watu kama sisi, atufikirie, atusaidie, atutoe katika barabara.
Sitamuombea kule kumbe bado kwa kweli Mwenyezi Mungu kuna sababu kumweka fulani pale, hata sisi pia tupata kutoka kwake. Mungu ana sababu na ndio ifikia hapo mazee. Kama hata mali huko yasikia hata yaniona, natamani kumuona na Mwenyezi Mungu hivi, maana mimi nitoke hapa kwa barabara hapa nitoke mazee. Nimechoka. Za 40 ufika za mtu. Wamekula sana hii town na watu kama sio utuharibia. Maana mwingine anasema wapatie hawa washangaa ifika jioni mtu atembea. Mtu ampata mtu katika wheelchair afanya sukumana, mara akifika jioni ampata pesa anakula mahali gizani, wheelchair fichwa, wanatembea wanagawanya pesa nio. Saa 11 yuamka gizani na yeye ampandisha miguu. Mwingine alishukua hapa juzi, kijana mdogo sana mbele yangu hapa. Akaambiwa hapo mbele yangu, shuka shuka, wewe utakuwa kujua wewe atembea wewe. Unaona? Sasa nyinyi mwaka watu kama hawa mnawaharibia, lakini pia tena nini? Hamharibii sababu huyo onekana hali yake. Lakini hii
Sasa na tukisema tukimalizia malizia, in case mtu kama unaweza kuwa mtu ana watch hii stuff na anataka apeane msaada kwako, je, anaweza kupata vipi?
kupata hata ndio nishampatia namba.
Hebu waambie pale.
Nilikuwa nishampatia namba kwa dada yangu
Tuseme namba pale ili in case kama kuna mtu msamaria mwema ana watch hii stuff anaweza kusaidia.
0723458484. Hiyo ni dadangu, lakini niko naye ambaye ni mkubwa wangu. Na hata sasa mali huo yuko yualia sana kwa maisha niko nayo. Yaani sasa kupata sehemu msaada ambaye ndugu yako Johnny ndugu yako tumekumania Jeni aliumia mguu ndugu yako. Mfungulie biashara akaye afanye. Dadangu ndio sasa tubaki ndio mama ndio baba na atupenda sana. Mwambie tu aambue tu ino pesa tumekutumania ni ya ndugu yako aliumia mguu John Chege. Wewe ni Jeni. Fanya bidii apate biashara ya kupumzisha.
Kweli.
Nitashukuru sana ndugu yangu, dadangu atanifanyia hivyo kama ni mtu wa kanisa. Lazima ataniambia John nimetumana pesa na hivi na hivi, naambia wenzako za biashara, haya ndio hizo tufungue biashara tufanye hivyo. Na upumzike. Na ataniambia sitakuwa tena town. Ndugu yangu, nitashukuru ndugu yangu. Mtu Mungu nataka msaada mmoja tu. Na nisaidie pepa ndio nini hiyo mita kutembelea sina. Nasikia uchungu sana Mungu kitembea. Nipate support ya kutembea ndugu yangu.
Pole.
Mimi msaada wangu ni tu ndugu yangu.
So guys, nita display namba yake ya simu hapo in case unaweza kuwa uko na yenye support, kama unaweza kuwa unaweza msaidia kidogo, sababu sana sana chenye analia zile nini za kutembelea zile. Kama director niko nyuma ya kamera anaitwa Miss International. Hebu director, hebu nielezee kwa yeah? Crochets. Crochets in case kama director ameniambia pale ni crochets, sababu sijai zijua. In case kama unaweza kuwa unataka umsaidie na hizo ni za kutembelea, unaweza muhala hapo, kuna namba nitakuwa nimeiweka hapo kwa description. Ama pia kuna video hapo kwa video kuna namba ya simu hapo unaweza mpata, na hiyo namba ni ya dadake, so unaweza mpata. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.